Kujenga timu kweli.
Kwa malengo ya muda mrefu.
Lakini leo viongozi hao wa Simba wao ndio wameingia kwenye propaganda ya mashabiki kuanza kuondoa wachezaji bila sababu za msingi.
Kombe yote uliowataja.
Yote. Kwa Yanga leo, Yanga utamwambia nini kwa mtu wa Simba ukikutana naye? Yaani sasa tumekuwa kama wanafunzi wa Yesu.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Walipoona mamla. Mwenye hela alingiwi. Na ukimlingia mwenye hela unatafuta njaa.
Kwa nini mlimlingia?
Ah, tumemlingia bila kujua. Ya nini baada ya kuamini wachezaji hawa?
Yaani maana yake viongozi wenyewe wanaonyesha kwamba ile timu waliokuwa wanaijenga hawaiamini.
Hawaiamini wakati tayari ligi ya ndani hatuiwezi.
Kwa nini hamuiwezi?
Hatuiwezi ligi ya ndani. Kwa timu ya Yanga inavyotengenezwa namna hii, ile muundo wa Simba ulivyo sasa hivi.
Ndio.
Lawama zote wanaogopa ni kumwambia Mo kwamba yeye ndio mwenye shida, kwa sababu Mo kuja kuwekeza, inawezekana Mo wakati anapewa klabu ya Simba kuna maelekezo waliokubaliana, kwa sababu hii lazima tu focus hivi tulikubaliana hiyo. Nakwambia, lakini Ally Kamwe rafiki yangu hatudharau sana. Ally Kamwe kwanza kakatika mauno kwenye klabu ya Simba, kalutengenezea kombe la jagi.
Pale makao makuu.
Yanga inafikia mahala mimi naogopa.
Yaani
Nalala na weweseka kwa sababu ya Yanga. Huwezi kuyakataa kwamba scout ya Yanga ni Simba. Wanapataje taarifa Yanga Simba wamemfuata mchezaji fulani?
Yani Yanga wanapataje kwamba Simba wana mazungumzo na
Simba.
sasa hivi kumpata shemeji yangu ni kazi, kwa sababu inabidi umvizie kweli. Umvizie sana ndio unampata shemeji kwema.
Ah, shemeji kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo na wakati mgumu ambao tunaopitia kuliko
Ngoja kwanza shemeji. Kuna kauli hujaisema huko maeneo yako ya kujidai. Mbona?
shemeji, tuna wakati mgumu mpaka maneno ya maana tunayasahau. Lakini ukweli tuna wakati mgumu, alafu kuna vitu ambavyo vinajaribu kutuumiza vichwa.
Ndio.
Baadhi ya watu unakaa unatazama unashangaa sana.
Nimeona thank you zinatembea sasa hivi.
Senki zimekuwa nyingi sana sasa, na ndio maana watu wa Simba wanalalamikia mambo mengi, lakini naona Yanga mwaka wanatisha. Yanga inafikia mahala mimi naogopa.
Yaani
Nalala na weweseka kwa sababu ya Yanga. Kwa sababu gani? Usajili unaofanya
Unaogopesha.
na kikao cha injinia kuambia watu wa Yanga kwamba mnanidai bado.
Na msimu huu ni bora kuliko yote kwenye usajili.
Mnanidai mechi za kimataifa sijawatendea haki.
Na wewe ukiangalia kwenu huko kila siku ngumi
Lakini usajili anaofanya, alafu sasa yale maneno yanatimia kwamba wao hawana sababu ya kuajiri scout kwa kutafuta wachezaji.
yanatimia.
Scout iko Simba peke yake.
Kwa nini?
Wanasubiria Simba watafute wachezaji.
Wanapita nao waya.
Wao wakiona wanaanza kushindana kwa 50 mpaka wakubaliane, mtu anapita mtu mmoja anaongea na tajiri yake anapitia.
Wenyewe mnashindwa kwa sababu
Wala wana yani Yanga kazi yake sasa hivi kama kunguru, anaangalia panzi wanapigana wapi.
wanapita na moja.
Akiona wao kumbe hawa tayari waishatoshana nao, basi anapita na mmoja anamaliza.
Kwa sababu washajichokea wale.
Kwa sababu hebu jaribu kuangalia, tulikuwa na slogan yetu au mpangilio ya klabu ya Simba, tunatengeneza timu na wakabahatika kusajili vijana wadogo wadogo wengi ambao wanaweza kukaa kwenye klabu zaidi ya miaka 5
Wakimaanisha kujenga kweli kwa malengo ya muda mrefu.
kujenga timu kweli. Lakini leo viongozi hao wa Simba wao ndio wameingia kwenye propaganda ya mashabiki kuanza kuondoa wachezaji bila sababu za msingi.
Kivipi sasa bila sababu za msingi?
Thank you zimekuwa nyingi za nini?
Kwanza kwani semeje?
Kwa sababu sikiliza shemeji, kitu kinacholalamikiwa hapa ni mambo mawili ndani ya Simba.
Sawa.
Hakuna anayelalamika Simba, timu ya Simba ni mbovu.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna. Hakuna mtu yeyote wa mpira anayesema timu ya Simba ni mbovu. Lakini tunashangaa viongozi hao sasa ambao wao wanathibitisha kwamba Simba ni mbovu, wanaanza kutoa wachezaji.
Yaani hichi kitendo cha viongozi kuwatoatoa ndo wanathibitisha kwamba timu bovu.
Wao ndio wameingia kwenye propaganda ya kwamba timu mbovu. Lakini yanalalamikiwa ni mambo mawili tu katika Simba:
Sawa.
uongozi mbovu
Ndio.
na Simba kufungwa mara tano na Yanga.
Kwa hoja hapa ziko hizi.
Ziko mbili tu.
Ila sio kwenye squad.
Huku kwenye timu watu hawapo kabisa, isipokuwa viongozi ndio wanaenda kukimbilia kule kwa sababu wana maslahi yao kule.
Wanakimbilia kule kwa wachezaji.
Haiwezekani timu ni nzuri, wale hakuna mchezaji anayekuja akawini, ukimsajili akawini moja kwa moja, hiyo ni bahati. Lakini mchezaji lazima akae, angalie mazingira, aangalie utamaduni wa nchi anaokaa na kadhalika.
Wachezaji wenzake wazoeane.
Mifano ipo mingi tumeiona hapa, sio, mnaelewa? Lakini jaribu kuangalia leo Yanga, leo jaribu kufikiria Dube Yanga wanamsema na muda mrefu Tanzania, si ndio?
Hawamsemi.
Lakini angalia Ateba wanavyomsema Mpaka wanashinikiza aachwe wakati mtu ambaye amekuja kuperform kwa mwaka mmoja. Sio, unaelewa?
Ateba.
Sasa tuwaulize viongozi wa klabu ya Simba, ni nani anaingia kwenye siasa ya propaganda kati ya mashabiki na viongozi wa Simba?
Ndio. Hapo utakuwa unamaanisha kwamba viongozi ndio wanaoingia kwenye propaganda.
Kwa sababu gani wale wachezaji, kuna sababu gani ya kuacha wachezaji wakati tunajua kwamba sisi hao walikuwa na mwaka mmoja, leo wanaweza kukaa hata miaka miwili wakaperform, kuna shida gani? Timu iko vizuri kabisa.
Kwani shemeji wewe katika zile thank you imekuumiza ipi na ipi kwani?
Noma mimi ni ya Noma imeniumiza sana.
Ah, Valentine Noma.
Valentine Noma mimi nimuumiza sana kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye anaweza kukaa kwenye klabu zaidi ya miaka 5 mkapata faida yake. Unanielewa? Na vile bila kucheza vibaya kwa mechi alizokaa kacheza vizuri. Lakini kwa nini viongozi wanakimbilia kwenda kutoa wachezaji wengi zaidi wakati sisi kwenye mtendo hao wachezaji tukao tukae nao miaka miwili tujaribu kuangalia kwamba je, na mwaka wa pili wanafeli? Kwa sababu ligi ya ndani hatuiwezi.
Kwa nini hamuiwezi?
Hatuiwezi ligi ya ndani. Kwa timu ya Yanga inavyotengenezwa namna hii, hatuwezi. Sisi tutengeneze timu yetu, tuende nao, tukubali kwamba sisi ligi ya ndani hatuiwezi.
Mtengeneze kimataifa.
Tutengeneze kimataifa kwamba ligi ya ndani sisi hatupo, kwa sababu hatuwezi kupata kikombe cha aina yoyote kama Yanga yupo kwenye mashindano hayo. Hilo linafahamika.
Si hamwezi kumfunga?
Hatuwezi kumfunga. Na hili ndio maana viongozi, mimi niko Simba miaka mingi kidogo, utamaduni tangu zamani, beba vikombe vyote, beba kombe la dunia, beba kombe la klabu bingwa, beba kombe la shirikisho, beba vyote.
Ndio.
Leo naiona Yanga hiyo wanashangilia kwa sababu wamemfunga Simba. Yaani la ya mpira wa Tanzania wa Simba na Yanga ni Yanga kufungwa na Simba na Simba kufungwa na Yanga.
Kumaanisha kabisa kwamba yani ikiwa umechukua makombe yote uliyoyataja.
Yote. Kwa Yanga leo Yanga unamwambia nini kwa mtu wa Simba ukikutana naye? Yaani sasa tumekuwa kama wanafunzi wa Yesu.
Kwa nini? Kwa nini?
Walipoona mambo mazito walikuwa wanamkataa Yesu. Wewe hujawahi kusoma vitabu vya Mungu?
Nimesoma
Kuna wakati wakina Petro wanamkataa Yesu kabisa, wakati walikuwa naye, wakati muda wote walikuwa naye.
mara tatu.
Kwa sababu gani? Mambo yanakuwa magumu.
Kwa magumu.
Sasa ndio hali inayotupelekea sisi na Yanga mkutano tukaikataa Simba.
Kwa shemeji, ngoja nikuulize. Valentine Noma na mwingine aliyekuumiza Ngoma Fabrice.
Mimi Ngoma sawa. Ngoma ni mikoni, Ngoma Kibu Dennis, hata Shabalala usipompa mkataba kwangu mimi naona ni safi. Kwa sababu tatizo la Simba lilikuwa namba 6 na namba 8. Unanielewa? Wachezaji wengine walikuondoka, wapo wale wa kuondoka ambao tulikuwa tunategemea kwamba wale kweli wakiwa, lakini sio kama wale wanaowagusa wale. Unanielewa?
Yaani kina Ngoma mlikuwa mnatarajia wataachwa.
Leo kwa mfano ukimwacha Ateba, kwa mfano ukamwacha Mkwala, wakati unajua kabisa hao walikuwa wanatafuta mpira wenyewe ndani ya uwanja, hakuna mtu ambaye alikuwa anawachezesha.
Mkwala. Hao walikuwa na shida ya kuchezeshwa.
Hao walikuwa na namba 8 hatuna, namba 6 hatuna. Mpanzu ndio kuja kuleta uhai kwa mara ya mwisho. Sio, umeelewa? Lakini ukiangalia timu Simba mbele, Mpanzu yani Shahua, unanielewa? Na kiacheza, lakini nani anawatengenezea kati ya namba 11 na namba 7, namba 8? Kwamba Simba mpira wakati wanashambulia ikiokolewa, nani anakuja kuichukua katikati kuipeleka mbele?
Yaani anayeusogeza tena.
Nani anasogeza tena? Au sogeza namba 8 kwa namba 6 wapande waende. Namba hatuna. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ni bora zaidi kwa sababu wamecheza katika mazingira magumu. Ukiangalia kwenye uunganisho wa kuchezaji wa mpira hakuna.
Kwa hiyo mlitakiwa mboreshe kidogo.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo haya ndio sisi anatupa shida kubwa sana. Lakini pia kwamba hili sakata la viongozi pia leo imekuwa changamoto, lakini mimi bado na msimamo wangu ule ule.
Upi?
Mimi naona Mangungu anamuonea. Hata watu watachukia wakisikia namna hiyo, lakini mimi nasema Mangungu anamuonea. Kwa sababu tuangalie muundo wa Simba ulivyo sasa hivi.
Ndio.
Lawama zote wanaogopa ni kumwambia Mo kwamba yeye ndio mwenye shida, kwa sababu Mo kuja kuwekeza, watu walitumaini kwamba huenda wakapata sura mpya za kuja kuiongoza klabu ya Simba tofauti na wale ambao tuliokuwepo. Sisi tuliokuwepo ndani si tulishindwa, na ndio maana tumetafuta mwekezaji.
Mkasema njoo tusaidie.
Unajua hakuna mtu anayemkataa Mo katika Simba.
Sawa.
Au tunaweza kusema kwamba Mo Simba na Simba ni Mo. Sio, umeelewa? Hakuna anayekataa. Lakini inakuwaje watu wanaposema uongozi mbaya, yeye hachukue action kuchukua mawazo ya mashabiki wanaotaka ndani ya miaka 7, bado unang'ang'ana na watu wale wale?
Ukimaanisha kwamba hapa kwenye swala la uwekezaji upande,
Kuna shida nini? Ina maana kwamba au la, wakati yeye wanakwenda kumpa ile timu walimwambia kwamba sisi tutakuwa wajumbe wa kudumu wa bodi ya wakurugenzi utakaotengeneza viongozi wote utakaokuwa sisi tutakuwepo. Labda walisainiana hayo kwamba
ukimaanisha kwamba ana nguvu ya kuwatengua akaweka wengine.
wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Ndio mtoaji wa pesa za kuiendesha klabu ya Simba. Wewe ndio hii asei kwa kila kitu. Unamteua mtu unamuogopa vipi kumtoa? Hebu tuulizane swala la kitoto tu.
Lakini shemeji, watu wanasema kwamba upande wenu ninyi ule uongozi mliochagua nyinyi ndio uliomleta Mo, wale ndio wanatakiwa kamlalamikie.
Na ndio maana tunasema hivi, wale hawana mamlaka ndani ya katiba ya klabu ya Simba.
Katiba inawakataa.
Inachotakiwa wanachama wa klabu ya Simba wafanye mambo makuu mawili. Kwamba upatikane mkutano mkuu, si unaelewa? Ukipatikana mkutano mkuu uelezwe au mmoja aeleze nini vinavyombana klabu ya Simba kutokuwaondoa hawa.
Yaani waambiwe inakuwaje?
Kwamba jamani mimi nashindwa kuwatoa kwa sababu ya 1, 2, 3. Wana Simba wote wakijua wanachama watalizika, lakini kama wanalalamikia uongozi upande wa klabu ya Simba ni uonevu. Kwa sababu ukiangalia katika muundo na katiba ilivyo, ili tukitaka tuwalaumu wale, basi turudishe klabu yetu kwenye katiba ya mwaka 2018 ambayo ya zamani nampa mamlaka mwenyekiti wa klabu ya Simba ili tumlaumu,
Kwapo ile ya zamani, sio kwa katiba mpya.
si kwa katiba mpya mwaka 2021.
Kwa huenda hata wanaolalamika hawaitambui katiba mpya au
Basi wanafanya makusudi. Lakini mimi ninachotaka kusema hivi, kama ni kweli tatizo la Simba katika uongozi ni Mo, kwa sababu Mo ndo kila kitu ndani ya klabu ya Simba kulingana na katiba na nguvu aliyokuwa nayo kwa yale anayofanya ndani ya Simba.
Kulingana na katiba inavyosema.
Leo Chagamba, haiwezekani unaweza kumteua mtu halafu uogope wewe kumtoa, au watu walalamike bana uongozi huu haufai.
Ngoja sema, mbona kama kuna kitu unakihisi hapa? Mbona kama kuna kitu unaogopa ukisema?
Unajua kwa nini? Nasema hivi, inawezekana Mo wakati anapewa klabu ya Simba kuna maelekezo waliokubaliana, kwa sababu hii lazima tu focus hili tulikubaliana hiyo kwamba watu waliomkabidhi klabu ya Simba wakati anawekeza labda walikubaliana kwamba sisi tuweze kutoa katika klabu ya Simba maisha. Na ndio kwa sababu, kwa nini kama wewe unaweza kutoa bilioni, ukatoa bilioni 2, ukatoa bilioni 4, bilioni 5, unalipa mishahara zaidi ya milioni 800 kwa kila mwezi au milioni 900 kila mwezi, ushindwe kuwatoa watu kulingana na mawazo ambayo watu, kwa sababu maana ya uwekezaji sisi tulishindwa kwenda mbele, tunakuhitaji wewe ili tuje tuvushe tupeleke mbele. Sasa kama unashindwa kutuvusha bado unang'ang'ana watu wale wale ambao tulikuwa nao sisi tangu mwanzo tunaanza, kuna sababu gani wewe kuwa mwekezaji?
Hapa mimi shemeji nimekuelewa vizuri, lakini sasa shemeji, kuna jambo moja hapa naliona nalo pia ni gumu. Yanga wao wamesema ya kwamba kwenye kilele cha wiki ya mwananchi hawana shida ya kualika timu yoyote kutoka mbali. Wana waombeni ninyi majirani zao, watani wao, mcheze kabla hata ngao.
Na ndio maana nilikuwa nasema hivi, yaani hilo ndio nataka nikwambie, liko hivi. Hii ndio mimi tunampelekea Mo lawama kwamba klabu yetu ya Simba imeshuka thamani.
Kivipi?
Kwa sababu kabla yeye Mo kuingia kwenye klabu ya Simba, Yanga alikuwa na uwezo wa kutoa ulimi wake kuiita Simba hata kwenye friend match, hata mazoezi alikuwa hawezi kufanya. Lakini leo ndani ya uwekezaji sisi tuna hela, tuna kila kitu. Leo Yanga anataka kufanya sasa kama nani, pombe ya ngomani. Ukizunguka uani una kikombe unachota unakunywa.
Nakunywa.
Kwa hiyo leo Yanga anakuambia, lakini Ally Kamwe rafiki yangu hatudharau sana. Ally Kamwe kwanza kakatika mauno kwenye klabu ya Simba, kalutengenezea kombe la jagi, unanielewa?
Pale makao makuu. Ndio.
Na bado anatangaza dunia nzima ijue kwamba siku ya mwananchi wanamtaka Simba.
Akafanya hivi. Wameomba na barua nafikia wanasema ishafika pale kwenu, wanataka majibu. Mnakubali? Tuchukue wewe ndo CEO wa Simba. Yanga wameomba mechi ya kirafiki na wao Mwananchi pale, wiki ya Mwananchi. Unapeleka Simba au wapeleke?
Kwanza ki nani, ningekuwa mimi sio ningekubali kupeleka Simba.
Uipeleke ukacheze na Yanga.
Kwa sababu ukikataa ndio unazalilika vibaya, bora ukafungwa hata goli 7, 8, 9. Kwa sababu gani? Utaonekana unawakimbia kweli moja kwa moja.
Kwa bora muende.
Bora uende tu kazoeleka.
Mkifungwa si mtaanza kula.
Tulishazoeleka, kwani mara 5 tujazoeleka?
Asi itakuwa mara 7 msimu ujao.
Hata mara 10 sisi Yanga atatufunga.
Atawafunga. Kwa sababu mimi shemeji najaribu kuhesabu. Mkafungwe kilele cha wiki ya Mwananchi, mkafungwe ngao, mechi ya kwanza mzunguko wa ligi, mechi ya pili mzunguko wa ligi na FA.
Hayo ndio yamekuwa maisha ya Simba kwa Yanga. Hayo wala yakwepeki shemeji, kwa sababu hakuna namna. Leo ukitaka kuangalia leo kwa unajua bana, kuna vitu ambavyo unaweza mtu akasema kwamba huyu mzee imekuwaje, lakini utulivu wa Yanga unakwenda kuwapa mambo mengi sana ambayo hawakutengeneza.
Ni kweli kwanza.
Leo sisi badala ya kuiamini, yani viongozi baada ya kuamini timu wanatuletea mwaka jana, wanakwenda kutoa wachezaji, wanakwenda kuleta wachezaji zaidi ya 8 au 10 watakaokwenda kuingia pale. Tunajenga timu tena.
Ya nini baada ya kuamini wachezaji hawa?
Yaani maana yake viongozi wenyewe wanaonyesha kwamba ile timu waliokuwa wanaijenga hawaiamini.
Hawaiamini wakati tayari ile timu kwanza moja imekwenda kumaliza ni nafasi ya pili na pointi 78, imekwenda kucheza fainali ya shirikisho.
Tena kwa mechi ya mwisho.
Unanielewa? Leo unakwenda kuibomoaje timu hiyo? Timu iko kwenye renki ya 5 kwa ubora barani Afrika. Unakwenda kuibomoaje? Unakwenda kuleta watu 7 au 8. Tukisema kwamba viongozi wanatafuta maslahi kwa ajili ya usajili, tunakataa.
Kama unakuwa sahihi hivi.
Tunakataa kwa sababu wale kulikuwa na sababu gani ya kuondoa wachezaji hao? Kuna sababu gani?
Maana mpaka sasa hivi wako 7 sijui.
Sasa mwaka jana tumeingiza wachezaji wangapi? Haya, na mwaka huu ndio karibu nusu tunakwenda kuweka.
Mtaingiza tena.
Tunakwenda kuweka. Kwa sababu tusiende na muhemko wa sisi Yanga hatumwezi. Viongozi wa Yanga watakuwa akili, mashabiki wa Simba watakuwa akili kwamba si Yanga.
Hamwawezi.
Lakini kama tutakwenda kwenye muhemko kwamba tujaribu kushindana na Yanga tutapotea.
Kwa hiyo mjenge timu ila msipange kushindana na Yanga.
Tutengeneze sisi, tutengeneze wigo wetu, kuitengeneza Simba yetu iweze kuwa bora na isimame kuwa bora.
Na ikiwezekana huyu Yanga msimchukulie kama mpinzani, mumchukulie kama rafiki tu.
Unaelewa? Tumchukulie kwamba kwa mfano ngoja, kwani Malawi hafanyi urafiki na Marekani?
Mkijenga timu mnaenda kuomba mechi, mnajaribu kuona wanafanya.
Kwa sababu gani? Sana nguvu.
Ndio.
Sisi tukifanya urafiki na Yanga kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ina nguvu.
Hamna shida.
Hamna shida.
Ila mnajipima.
Kwa sababu hatuna uwezo wa kushindana na Yanga. Nilishaeleza sababu za Yanga kutokuwa na uwezo wa kushindana na Yanga. Nilikueleza kwamba kwanza, moja, udhamini wao ni bora zaidi, umewapa sauti moja, umewapa muungano, mfumo wa uongozi na kadhalika.
Umewapa sauti moja, mfumo wa uongozi.
Na nielewa. Alafu jaribu kuangalia Yanga amekuwa na akili timamu sana.
Kwa nini?
Waliacha huyu Yanga wao. Wakasema tumpokee mtu yeyote ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Galibu ni Simba. Lakini angalia mambo anayoyafanya. Lakini sisi huku bado tunang'ang'ana na kusema kwamba labda awe Simba, paka awe Simba, paka awe Simba. Simba sisi wenyewe tunafungwa mara 5 mfululizo, tunafanyaje?
Lakini sinasikia Galibu mwenyewe aliitaka kwanza Simba, nyewe mkakunja.
Ndio sasa, kwa sababu si mtu wa mpira, ni mfanya biashara. Mwenye hela alingiwi. Ukimlingia mwenye hela unatafuta njaa.
Kwa nyewe mlimlingia.
Tumemlingia bila kujua. Unanielewa? Lakini mambo mawili Simba ninachotaka ni washauri hasa wanachama wa klabu ya Simba, ikiwezekana wafanye mambo mawili. Jambo la kwanza, itishe mkutano mkuu ili wamuite mwekezaji wetu ajaribu kutueleza ndani ya mkutano mkuu kwa nini anashindwa kubadili uongozi, kutuletea sura mpya, ni nini kinachomkwaza.
Aseme
Aseme kwamba bana, mimi wakati naingia Simba kulikuwa kadha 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 kadha, si ndio? Sisi tutatengua kwa sababu sisi ndio wenye maamuzi. Pili, kama imeshindikana na tunaona tunazalilika, wanachama waitishe mkutano mkuu, waikatae katiba ya mwaka 2021, tuchukue kwenye katiba yetu ya mwaka 2018, tuchukue kilabu yetu, tuendelee na maisha yetu.
warudi 18. 18. Sasa mkichukua klabu yenu si ndo yale yale.
Mo bado mwanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu bado atakuwa ndani ya klabu ya Simba. La, tutafute mwekezaji mwingine watatu wa kwenda kumuongeza nguvu, kumpushi Mo, kumpa labda kumshinikiza kwamba hawa watu uliokuwa nao miaka 7 6 umeferi nao na wanazidi kuzalilika, tufanye hili.
Ngoja kwanza. Kwani shemeji, mbona hii neno kudhalilika umerudia mara nyingi? Unamaanisha nini kudhalilika?
Kufungwa mara 5 ni kuzalilika. Kufungwa mara 5, yani tangu nipate akili timamu ya natoa mfano.
Hiyo ya kufungwa na mtani haijawahi kutokea.
Yanga amefungwa miaka 7 mfululizo na Simba 2000 mpaka 2007. Lakini si kwa staili hii ya Yanga hii. Yanga alikuwa anakuja anaweza akasuluhu mechi mbili ya tatu, Yanga anafungwa, Yanga anasuluhu, anakuja anafungwa. Ndani ya miaka 7 hivyo anateseka. Lakini ile ya bato bato kwamba kila ukiingiza mguu umekula 5, ukiingiza mguu umekula 2, ukiingiza mguu umekula 1.
Back to back leo kesho.
Hii haijawahi kutokea. Hii kwa Simba tangu zamani napata akili timamu.
Haujawahi kuona mambo haya.
Ukifungwa, yani chukua vikombe vyote, lakini ukifungwa na Yanga mfululizo kwa heri. Wewe mwenyekiti Simba lazima uondoke.
Yaani hiyo ilikuwa kutoka zamani.
Lazima uondoke, na wala hataona mazuri yako, wala hataona utajiri wako, wala hata kujua thamani yako ndani ya Simba. Ukifungwa mara mbili mechi imekwenda mfungwa, mechi inakwenda mfungwa, wewe kiongozi ukai kwenye Simba.
Yaani maana yake watu wanakumbuka kipigo tu.
Wewe ukai. Watu sababu ya mabadiliko, zamani walikuwa wanaitwa makomando. Unakuta timu ameshachukua, ameshatafuta viongozi wa kuendesha timu. Unanielewa?
Wanajichukulia tu.
Lakini kwa sababu kuna katiba zimewekwa, basi twende kwa mfumo wa katiba kwamba kama yote yameshindikana hayo tulikuwa tunategemea katika ndani ya uwekezaji. Kwa sababu mimi nikiangalia bado labda kipi ambacho kilichokuja ni kuwa kwenye renki ya 5 10 bora barani Afrika.
Barani Afrika ndio, ila
Lakini vingine vyote viko shirikisho la finali tumeshacheza, Tumekwenda kurudia, lakini tumecheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika 74, bado rekodi yetu inatulinda.
74 hiyo.
Wakati tulikuwa malofa tulikuwa tunafanya vizuri zaidi.
Shida nini shemeji?
Ni mabadiliko ya kidunia pia hakataliwi, lakini kama anatudhalilisha hakuna sababu ya kuendelea nayo.
Lakini shemeji, usajili wa Yanga unaonaje? Yaani tetesi zao.
Ndio nimekuambiaje, Yanga walishatamka hadharani kwamba wao hawana sababu ya kuajiri scout wa kutafuta wachezaji. Scout yao iko Tanzania kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wanasubiri Simba mlete, tena wanasubiria kabisa wamtoe huko waliko na nauli zao wamlete Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam wao wanafanya mipango yao, wananyakua.
Wananyakua.
Au la, wakiona hapa watachelewa wanampandia kuna kukutana kwenye uwanja wa ndege na kwenda kubadilisha ndege, wanakwenda kufanya vitu vyao na maliza. Kwanza tunajifikiria hayo maneno huwezi kuyakataa kwamba scout ya Yanga ni Simba. Wanapataje taarifa Yanga Simba wamemfuata mchezaji fulani?
Yani Yanga wanapataje kwamba Simba wana mazungumzo na fulani?
Simba wanazungumza na Chagambo kutaka kumsajili. Taarifa hizo wanazipataje kwanza?
Wewe mbona kama kuna kitu nakihisi shemeji, mbona unanificha?
Ndio maana kuna vitu vingi katika ndani ya Simba, ndio maana tunaona kwamba kwa Yanga sisi ni weupe. Yaani Simba ya sasa hivi kwa Yanga, kama alivyosema Mzee Kaduguda juzi kwamba Simba sasa hivi kwa Yanga ni nyeupe.
Ni weupe.
Kwa sababu siri yote ya Simba ndani wakishaizungumza, wakitoka iko Yanga tayari. Kuna nini?
Kwa hiyo unamaanisha
Simba hana lolote la kufanya la siri, hana kwa Yanga, hana. Hana. Kwa sababu mchezaji wote wanaomfuata wao wanapataje taarifa Yanga kwamba Simba amemfuata mchezaji fulani?
Kwenye hamna
Na wakithibitisha Yanga kwamba kweli Simba wamezamiria kumchukua mchezaji huyu, Yanga anagonga muhuri kwamba huyu ni mchezaji mzuri, tunakwenda kupambana naye sisi.
wanapita naye. Wanabeba.
Sio, umenielewa? Sasa ndio tunajiuliza sisi, hiyo siri ya Simba kukosekana siri, kila wanaolipanga wao Yanga analipata, linapatikana wapi?
Inatoka wapi? Au kuna watu mle ndani mle na wewe shemeji na hakika unawajua.
Kwa sababu gani? Hakuna jambo lililoniuzi kama safari la thank you zimekuwa nyingi zisizokuwa na sababu ya msingi kabisa.
Hizi hazina sababu ya msingi.
Yaani mchezaji unashindwa kumvumilia. Umecheza fainali, kuna mashindano makubwa. Kwa sababu ukiangalia Simba katika timu iliyofanikiwa ya mpira wa miguu Tanzania ni Simba Sports Club. Imekwenda fainali. Kama imekwenda fainali mashindano makubwa barani Afrika, tena inajenga timu.
Tena ikiwa inajenga timu.
Leo ujenzi unakuja kupiga nyundo kwenda kuanza kujenga tena.
Unapangusa wai.
Wakati maingizo yalikuwa ni matatu tu manne.
Nakumbuka kabla msimu kuisha ulisema kwamba Simba inahitaji wachezaji wanne.
Wanne tu. Leo mnataka kwenda kutoa tena, mnataka kuingiza na saba. Usajili gani wa namna hiyo? Na mimi nilisema hili hadharani. Iwe Yanga iwe Simba. Kama mchezaji yule anakwenda kumleta wakakosa juu nani kishungi juu amchukue mchezaji.
Ngoja kwanza hapa shemeji mmemaanisha nini?
Nisikilize.
Sawa.
Kwenye usajili ndio watu walikwenda kutengeneza maisha yao.
Mambo ya huku.
Yaani mchezaji wakienda kupatana akikuta kama anataka 400,000 hiyo hiyo, yani kama 400,000 hiyo hiyo. Hawezi kupata nafasi ya kuongeza, mchezaji amchukue. Yabebe hayo, yabebe, yabebe hayo.
10% Ndio hapa naanza kuelewa, yani kwamba kama mna sehemu inayoruhusu
Yabebe hayo. Kwamba akisema tu 200,000 basi watu wanatengeneza hapa mipango yao, wanakuambia tunamchukua huyu.
3.5.
Ndio nusu. Lakini ukang'ang'ana tu kwamba mimi hivi mshahara wangu ni huu, mimi ni hivi, blaza hakuchukui. Watakuacha airport, hawakuchukui.
Si hawapati hela.
Iwe Simba, iwe Simba, iwe Yanga.
Hela hamna tena hapo. Hiyo 10% lazima.
Kwa sababu huwezi kuwa unavunja timu ovyo ovyo tu bila sababu za msingi.
Kwa hiyo hii kuvunjwa wachezaji wengi.
Unavunja ni maisha ya watu, wanatengeneza maisha. Haiwezekani.
Hapa
Unakwenda kumwacha noma rafiki yangu bonge la beki lile.
hiyo imekuuma shemeji. Ai. Hiyo shemeji imekuuma.
Kwenda kuacha wachezaji. Mimi ndio nilikwambia tangu mapema, huwezi kuniambia Ateba mbaya, huwezi kuniambia Mkwala mbaya, kwa sababu hawakupata muunganiko wa wachezaji waliostahili kuwachezesha. Walikuwa wanatafuta mpira wenyewe uwanjani, lakini angalia wamemaliza na hesabu nzuri za nani. Huyo Ahoua kama anapata timu ambayo imeimarika iko vizuri, anaweza kutoka hata na goli 40.
Kabisa.
Mnashindwa kuangalia mapungufu yaliyokuwepo, mnaanza kubomoa sehemu ambako kulikuwa
Haya shemeji, basi tukupe rungu wewe, waliobaki toa, unatoa nani na nani?
mimi sio, mimi sifanyi. Watu waachie wenyewe tu.
Wenyewe.
Watu waachie. Kwa sababu mchezaji wa kutoka alikuwa Chamalo ni namba 1, unanielewa? Hata wangemwacha Shabalala mimi siwezi kupatilia. Lakini Fabrice Ngoma na Kibu Dennis walikuwa ni wachezaji wa lazima kutoka katika Simba.
Kwa nini?
Kwa afya ya Simba.
Kwa afya ya Simba.
Kwa afya ya Simba.
Afya.
Wanajua Kwa nini tunazungumza namna hiyo?
Kwani shemeji, si uniambie tu hata kidogo.
Tunajua afya, tunajua babu sana, babu sana, babu sana wale watu.
Niambie hata kidogo. Basi weka kodi bwana. Babu sana.
Kwa hiyo ndo inakuwa shida ya Simba ndo hiyo. Lakini leo wanakwenda kuvunja timu nzima kabisa.
Na ninasikia Deborah Fernandez Mavambo naye wa hivi.
Haya, hebu wajaribu kuangalia ana shida gani yule. Na sisi tulijua yule akucheza kwa sababu ya Ngoma.
Kwa sababu gani? Babu sana.
Joshua Mutale akucheza kwa sababu ya Kibu Dennis.
Babu sana.
Sasa mambo ambayo yako wazi kabisa. Kibu Dennis tangu ameingia klabu ya Simba hakuna namba 7, hakuna namba 11 inayopatikana. Sio, umeelewa? Tangu ameingia Fabrice Ngoma hakuna namba 6 inayopatikana wala namba 8 inayopatikana.
Babu sana hiyo.
Sasa ni wachezaji ambao hakuna namba Shabalala amekaa, hakuna namba 3 unayoileta inaweza kasura katika namba 3. Kwa nini mjiulizi mbona Yanga wanaweza kutengeneza haya?
Kwani Yanga wanawezaje shemeji ukifikiria?
Wale wana kiti mamu sana. Mwisho alimpanguza Kaseke, ndio mchezaji wa mwisho aliona hii tatizo hili. Kaambia nenda, nenda zako na tu mzee.
Wakasema nenda.
Bana, Yanga wamepata bahati sana rafiki yangu.
Na wale na misimamo yao.
Unajua Yanga pamoja kwamba watu wanataka tukuchukia, tunatoa mfano wa Yanga. Mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wanatofautiana kwa mambo mawili.
La kwanza.
Yanga wanalinda wachezaji wao. Mpaka rais wa klabu ya Yanga Injinia anawaambia wachezaji njoni. Nikiona mchezaji anacheza chini ya kiwango masuala ya Kiswahili, mimi ni Mswahili nitafukuza mchezaji. Mchana tu nitamvunjia mkataba.
Bwana wewe.
Na ndio namuona wachezaji wa Yanga wanaperform vizuri wanakwenda.
Hawagusani.
Kuna mtu mmoja kutoka Morogoro sijui kama anaweza kabaki pia. Wale wanalinda wachezaji wao, mashabiki wa Yanga wanalinda wachezaji wao kwa sababu wanajua faida ya wachezaji.
Yule nani?
Leo Simba inapata hasara ya usajili ya namba hizo kila siku. Wao wametulia.
Sasa si ndio mimi hususani elewesha kwamba ni Simba hawalindi kwa sababu wanataka mwishoni mwa msimu wafukuze wengi, waingie wengi, hela mfukoni.
Basi sawa, tuendelee na shemeji, tuendelee na maisha hayo. Tuendelee na maisha hayo tu.
Yanga watakutesa shemeji.
Lakini tayari tushaingia kwenye tanuru lao.
Lakini si unateseka shemeji au?
Sana.
Sana.
Hatuna. Mimi mwaka sijaenda 7-7 shemeji. Mimi 7-7 sijaenda.
Wakati ni kawaida yako.
Na ni karibu tu kutoka napoka kuja saba sijaenda. Mimi nikaona maonyesho ya kufungwa Simba.
Alafu naona kama Yanga kama wanafuatilia fuatilia sana maisha yako hivi.
Sasa leo hiyo ya siku ya mwananchi,
Na kutafutia tiketi uhame kidogo.
na kama hatuwezi kupeleka timu, na Yanga ninavyowajua watapeleka timu, watapeleka barua kwa CEO.
Wa Simba.
Tunataka kucheza na timu bora barani Afrika ya 5. Hasa kimbieni na muikatae namba 5. Tutakuwa mwanafunzi wa Yesu, nimekwambia. Tutakuwa mwanafunzi wa Yesu, nakataa hadharani. Jogoo kabla jikiwika ndio anakugeukia nyuma na kutazama vipi?
Nishakataa. Kwa shemeji, timu yako ikipelekwa wiki ya mwananchi unaenda?
Nani? Mimi siendi. Mimi Simba Yanga mimi siendi uwanjani. Siendi.
Unaogopa pressure.
Bora ukae nyumbani kwako unaangalia TV, kuna unafuu mkubwa. Unaweza ukasinzia pale ukazimia ndani ya kumwagia maji huko ndani kwako, mtu asikuone.
Ila kwenda uwanjani, shemeji yangu udhalilike pale.
Yanga wamezamiria kutengeneza timu yao, Yanga wamezamiria. Pamoja kwamba wana mapungufu makubwa kwenye mechi za kimataifa, lakini wanaweza kujiuliza kwa sababu ni watu ambao wanapenda kujifunza, au sio? Wanaweza kubadilika.
Lakini Simba alisema anataka Yanga imara.
Ndio hapo sasa unaweza ukaomba kufuga nyoka. Kuna mfano mmoja wanasema, kuna mzee mmoja aliwaambia wanawe, usikubali kushawishiwa na nyoka kwa jambo lolote,
Ndio.
hata kama nimekufa mpaka nizikwe, na nikifa mimi tafuteni nyoka, muue nyoka mmoja, ndio mwiko wangu. Kadiri watoto kutembea, akakuta nyoka mmoja, akampenda nyoka, akambembeleza, akamwambia bana, sikiliza, wewe niingize mdomoni kwako tu mara moja, wakishamaliza kuzika mimi unanitema. Alipomeza yule nyoka akakaa tumboni, akasema mimi nitoka tena? Mimi nilikuwa nahangaika kutaka kuliwa na nani na tai, nataka kuliwa na kunguru, nitoke huko wakati nakula siwezi kutoka. Sasa ndio maana aliomba timu ya Yanga iwe imara. Sasa imekwenda kuwa mara 100 zaidi alipokuwa anategemea yeye.
Alipotaka ameshangaza. Jicho limemtoka sasa hivi.
Mwisho wenyewe mpaka yenyewe ameshammeza mwenyewe.
Haonekani.
Anachokijenga mle ndani dakika 15 alishakipata.
Na kuna watu washasema wanui jezi, sitakuwaje? Ila mimi shemeji, wewe jezi utavaa.
Sasa ila
Wewe lazima uvae.
mimi huko sitaki kuingia. Kwa sababu kwanza moja, unakiuka masharti ya biashara ya watu.
Afu wewe kama mwanachama pia.
Hilo ni soko, mimi ni mwanachama, mimi jezi nitanunua na mechi zingine zote nitaenda isipokuwa ya Yanga tu ndo sitaenda.
Na uwanjani utaenda. Mechi ya Yanga peke yake ndio shemeji yangu
Ndio sitaweza kwenda. Lakini zingine zote nitahudhuria zote.
Hata shemeji sio unanikimbia kimbia siku hizi bana, yaani kupata kwa ile.
Si nimekwambia si wanafunzi wa Yesu sasa hivi tunajitafuta.
Nimekupata sasa hivi. Tunajitafuta.
Tunajitafuta sana.
Hali mbaya.
Hali ni mbaya sana. Wewe angalia timu baada ya kupata utulivu tumefanya vizuri.
Mnafukuza tena.
Viongozi wenyewe ndo wao ndo wameingia kwenye viongozi ndo wameingia kwenye muhemko mkubwa zaidi kuliko hata mashabiki.
Na leo bado watatu tena.
Sasa nani anawatuliza?
Kama mtamsajili nani? Maana wachezaji wote Yanga anafanya hivi.
Nani mtamtuliza?
Mtamsajili nani?
Yote pamoja na hiyo unakuja kutengeneza, acha Yanga acha achukue, lakini wanaobaki unakuja kutengeneza tena timu wakati sisi tulishavuka. Ile timu, hebu tuende kwa hesabu za Simba ilivyo, kama timu ya Simba ina matatizo gani?
Hapo sasa.
Kwa hiyo wanaficha kwenye udhaifu wao uongozi mbovu, wanakimbilia kwenye timu kutuaminisha kwamba timu ndio ilikuwa mbovu.
Wanafukuza squad.
Labda mbumbumbu asiyejua tu huyo bana.
Mimi wakiaga tena leo, kesho nakufuata hapa hapa.
Wewe nifuate tu ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana kwa kunifuatia mimi pamoja na shemeji yangu.